Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu yuyassiruhu asira wa yujbiruhu kabira wa kana rabbuka basira. Subhanahu wa bihamdihi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adakhiruha liyawmin kana sharruhu mustatira. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu bil haqqi bayna yaday sa'a bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، فأوصيكم بنفسي بتقوى الله، هي طريق النجاة والسلامة وسبيل الفوز والكرامة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni tena na naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, katika Anfali 29 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mkimcha Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atakujalieni upambanuzi, yaj'al lakum furqana, Allah atakupeni upambanuzi wa kuweza kuijua haki na batil, halali na haram, na yanayofaa na yasiyofaa, yaliyokemewa na ambayo hayakukemewa. Yaj'al lakum furqana, lakini wayukaffir ankum sayiatikum, lakini Allah atakusameheni makosa yenu, atakufutieni makosa yenu. Wayaghfir lakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila kubwa. Yaj'al lakum furqana. Ndugu zangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaumaliza, watu tumepata tuliyoyapata na tumevuna tuliyoyapanda. Wale ambao watakuwa hesabu zao ni nyepesi kwa Mwenyezi Mungu, basi ni matunda ya kile ambacho wamekipanda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wale ambao hesabu zao zitakuwa ngumu, basi ni yale ambayo waliyafanya katika makosa, yale ambayo waliyafanya katika mambo yasiyofaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama anwa ya hutuba yangu ya leo inasema, kichwa cha habari cha hutuba yangu ya leo kinasema, Ramadhani inakwisha, nini kifanyike au ni nini tufanye katika kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nini tufanye Nini kifanyike katika kuumaliza salama mwezi mtukufu wa Ramadhani? Salafuna salih, waja wema waliopita, anasema kana salafu salih yajtahiduna fi itimami al-amali wa akmalihi, walikuwa wanajitahidi katika kutimiza na kukamilisha amali zao za ibada wanazozifanya, yoyote ile, ikiwa ni kufunga, basi salafuna salihi walikuwa wanahakikisha wanakamilisha na wanatimiza ile ibada ambayo wameielekea katika wakati huo. Lakini isitoshe, thumma yahtamuna baada dhalika biqabulihi, kisha wanafanya ijtihada katika kuhakikisha ibada walioifanya kwa kuikamilisha na kuitimiza inakubaliwa. Kana salafu saleh, hao ndio walikuwa salafu saleh, lakini wanaogopa kurudishwa amali zao, kwamba wamefanya ibada zao lakini zinarudishwa kwao, kwa maana hawakuzifanya sawa sawa, hawakuzitimiza wala hawakuzikamilisha. Walikuwa salafu salihi wanaogopa kurudishwa amali zao zikiwa hazijakamilika, zikiwa hazijakaa sawa sawa. Na kwa ajili ya hilo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu pale aliposema katika Suratul Mu'minun aya ya 60, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajidda annahum ila rabbihim raji'un. Ma atawhum, walladhina, na wale ambao yu'tuna ma atau, wanatoa yale ambayo sisi tumewapa, wanatoa katika sadakati, katika zaka, yale ambayo sisi tumefanyaje, tumewapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu hao, anasema kisha watu hao na nyoyo zao baada ya kutoa, wajilla, ni zenye kuogopa. Wanatoa kwa sababu nyoyo zao zinaogopa, lakini anasema ila rabbihim rajiun, wanaogopa kwa Bwana wao wakati watakapokuwa wamerejea. Hao ndio salafu na saleh. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu katika imani, waja wema waliotangulia walikuwa wakifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, walikuwa wakitoa sadaka, walikuwa wakiswali swala mbalimbali za fardhi na sunna. Mwisho wa siku mioyo yao inapata hofu. Kwa sababu gani? Wanapata hofu kwa Allah kwamba je, tumekubaliwa amali zetu ama hatujakubaliwa? Hawa ndio salafu na saleh, na ndio Mwenyezi Mungu akawasifu. Rawa Tirmidhi, amepokea al-Imamu Tirmidhi, zawju nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aisha alikuwa ni zauji wa Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yeye anasema sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama an hadhihi al-aya, kwa sababu ya hii aya. Iliposhuka hii aya, aya gani? Alladhina wasafahum asalafuna salih almu'minuna almuttaquna, aya ambayo wamesifiwa wacha Mungu, wamesifiwa watu wema, wamesifiwa watu ambao wanaogopa kwa kile walichopewa na Allah kisije kikarudishwa katika amali zao, wanaogopa. Anasema Aya ipi? Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilla. Haya hiyo Bi Aisha akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamuuliza, aya hii imeshuka kwa sababu gani? Hii aya, ma sababu fi nuzuli hadhihi alaya, ma asbabu wa ma sabab fi nuzuli hadhihi alaya, ni ipi sababu ya kushuka na kuteremshwa aya hii? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwangalia Bi Aisha bila ya kumjibu chochote. Bi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, je, Muhammadi, hii aya imeshuka kwa watu wanaokunywa pombe au watu wanaoiba? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya binta Abi Bakar, e binti wa Abu Bakar ni Siddiq, hii aya ya binta Abi Bakar ni Siddiq, walakinnahum, wale walioelezwa katika haya hii, yasumuna, ni watu ambao walikuwa wanafunga, la kwanza. Lakini la pili, wayusalluna, walikuwa wanaswali. Ya tatu, wayatasaddaquna, na walikuwa hawa watu wanatoa sadakati mbalimbali. Lakini wahum yakhafun, pamoja na kufanya hayo yote walikuwa wanahofu. Wanahofu nini? Alla yuqbala minhum, kwamba amali zao hazitakubaliwa. Baada ya hapo wanafanya ijtihada kufanya yale ambayo ibada zao hizo walizozifanya zitakubaliwa. Na ndiyo maana anwa maudhui yetu ya hutuba yetu ya leo yanataka kwamba baada ya kuwa tuko mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, ni nini tunafanya ili kuhakikisha saumu zetu zinakuwa ni makbul, ibada zetu zinakuwa ni makbul, zisiwe ni mardud? Ndugu zangu katika imani, lazima tujipinde. Ayyaman ma'dudat, haya ni masiku machache tu, na tumeona kila mtu anasema Ramadhani ilikuwa juzi juzi, leo tushamaliza. Na ndiyo ilivyo, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema katika Al-Baqara, akasema ayyaman ma'dudat, Ramadhani ni masiku machache tu.